Kuwa hapa hapa kwa Chris. Cecy alikuwa hapa hapa.
Na ndio maana nilikwambia kuna haja ya kukwambia wewe ukweli ili upate kujua. Ngoja nikuoneshe kitu. Ngoja nikuoneshe kitu, wewe mwenyewe utashuhudia nini hichi. Umeona hii?
Wewe umetoa wapi?
Kwa bahati mbaya alisahau simu yake. Sasa ndani ya simu yake aliscreenshot nini, alimtumia shoga yake. Kwa hiyo mimi nika screenshot nikajitumia mimi. Umeona mwenyewe kabisa hii BFF hapo.
Oh, wewe.
Sasa ndugu yangu hutaki kuamini au? Mimi niliiona ile sema nikaogopa kukwambia. Na ndio maana hapo hujamkuta. Niambie ndugu yangu.
Da, si poa.
Tangu jana tulikuachana vipi? Uhusiana na sisi?
Ah, bado. Azingua sana. Da, ananitesa sana. Da.
Pole ndugu yangu.
Da.
Wewe una mpango gani?
Tukapiga simu hapo.
Anapiga simu?
Mm.
Okay, amsikilize anasemaje.
Da. Halo.
Halo,
Uko wapi Cecy?
mimi nipo nyumbani, ila Danny, naomba unisamehe, nisamehe kama nimekuwa mzigo kwako, maana jana sikutarajia kukukimbia, ila kuna mambo hayako sawa kwa upande wangu.
Mambo gani? Cecy, mambo gani hayo?
Leo yaani Danny, kwa mwaka mzima nimejizuia, kwa sababu sio kwamba sitaki kukwambia ndio, hapana, ila kuna vitu ambavyo mwenyewe haviko sawa kwa upande wangu, na kuna mambo ambayo yapo kwenye maisha yangu ambayo sikutaka wewe unikute nikiwa nayo.
Mambo gani? Mambo gani hayo? Halo?
Kuna vitu ambavyo siwezi kuelezea kwenye simu na wala hatuwezi kuongea kwa muda huu. Naomba tukutane pale ambapo tulikutana jana kwa mara ya kwanza kabisa, lakini uje ukiwa peke yako, ukiwa na kazi. Utakapokuja huenda nitaweza kuongea.
Halo? Halo?
Anasemaje?
Kata simu hapa hajamaliza.
Kwani anasemaje? Basi sijamsikia vizuri.
Kasema tukutane tena. Siku ile tulipokutana alipotukimbia. Kataka tena tukutane. Na akaniambia niende peke yangu.
Kama na kitu kamsikilize lao. Nenda kamsikilize. Hamna jinsi, nenda tu kamsikilize.
Da. Kwa nini niende peke yangu?
Sasa yeye anataka uende wewe. Nenda kamsikilize. Sasa mimi niende pale, nikienda pale inawezekana hata singeongea. Siongee chochote. Kwa hiyo ungeenda kumsikiliza, labda na kitu cha muhimu sana ambacho kinapaswa wewe ukifahamu, sio mimi.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Mambo poa mzima?
Safi vipi? Mzima ndo umekuja.
Nimefika kwa sababu bado sijakata tamaa.
Sawa.
Unaweza kuniambia
Kuna kitu nataka nikwambie,
kitu gani?
ila naomba nikikwambia usije ukanichukia wala usije ukaondoka kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi nakutegemea sana.
Hapana, hapana, ukweli umeweka mtu huru, wewe ongea tu.
Okay.
Kiukweli mimi nina mzigo mzito sana ambao unanitesa, yaani umenitesa kwa muda sasa. Sio mzigo wa kifedha wala sio mzigo kwamba labda wa mapenzi yangu ya zamani, hapana.
Ni mzigo wa nini?
Changamoto za kifamilia.
Niambie changamoto gani hizo?
Hivi unavyoniona, baba yangu yupo jela mwaka wa 5 sasa. Alafu mamangu anaumwa sana, ni mgonjwa, hata hawezi kufanya chochote. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kuna muda mwingine anashinda hata kwenda kazini ili nibaki na mama yangu nimsaidie. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto kwangu. Ndio maana unaona hata muda mwingine mimi sipo sawa kiukweli, yani sipo sawa.
Da, asipoe. Sikufikiria yote hayo.
Asante bwana.
Kama nilikukwaza nisamehe katika hilo.
Asante, nimeshapoa.
Sasa mbona hujaniambia miaka yote hiyo?
Mimi nadhani ni sababu ya ubinafsi wangu, kwa sababu nilihisi labda naweza kulibeba peke yangu, na hata siku zote mwaka huu mzima tabasamu nilokuwa nakuonyesha ni fake. Yaani nilikuwa najificha nyuma ya upendo wako, kujisahaulisha, kujifanya kwamba niko sawa, kumbe siko sawa.
Cecy, hata kama una mzigo mkubwa sana katika hii dunia, lakini kuniumiza mimi na kunifanya mimi nikose furaha sio kitu kizuri. Na leo nataka tu jibu moja la ndio, na ndio yenyewe sio ya mapenzi, ndio ambayo tutashirikiana kwenye maumivu ambayo unayapitia wewe. Umeelewa?
Nakuelewa. Na kuanzia leo nakuahidi sio kuficha kitu chochote tena.
Kwa hiyo umekubali?
Nikiwa na tatizo lolote nitakwambia. Nakubali.
Umekubali?
Lakini kwa ahadi moja tu, usije ukawa sababu ya kujiumiza wewe mwenyewe.
Kujiumiza? Mbona nimeshajiumiza sana mwaka mzima.
Tuondoke basi.
Eh?
Sasa hivi yani nikiwa pembeni yako hivi najisikia mwenye nguvu, alafu pia najihisi kama nimezungumza ukweli kwa mara ya kwanza.
Wow. Sasa hivi tunaanza mwaka mpya wa mapenzi, sio?
Alafu pia hamna kutoroka tena
na hakuna kunyamaza pia, au sio?
Sawa.
Maisha ya mahaba. Sasa hivi mahaba mahaba.